Kazi za Omani na Tanzania tofauti. Kule nyumba chini na juu, familia unakuta familia 15 wako hapo. Kaka kaoa, dada kaolewa yuko hapo, amezaa watoto wako hapo. Wewe mfanyakazi mmoja ukija unahudumia watu wote. Ufue nguo za watu wote, upige pasi nguo za watu wote, upike chakula cha watu wote. Tunavumilia. Na hakuna wafanyakazi wavumilivu kama Watanzania. Mimi nasema hapa mtu abishi. Hao wote hao Wafilipino, Mfilipino akipelekwa pale anapelekwa kazi hii moja. Kama kulea mtoto ni kulea mtoto. Hiyo ni embassy yake imesimamia hiyo sheria. Kama usafi ni usafi tu, na analipwa mshahara kuanzia 150 kila mwaka anaongezewa riali 10. Lakini si wa Tanzania, ukienda kwa mkataba riali 120 unashushwa. Ukikaa kule kwa muda mrefu unatakiwa ulipe 150, sababu kila mwaka unatakiwa uongeze riali 10. Ukimaliza mkataba miaka 2 unatakiwa upewe kiinua mgongo, hakuna. Kwa sababu mimi si mgeni kule, nilienda.